Kwa majina naitwa Assistant Inspector Masudi Mbalike wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tabora mjini. Kunapo saa 7:58 tulipokea simu ya dharura kuwa kuna ajali hapa mataa ya Kiloleni Tabora. Tulifika hapa saa 8:19 tukaona tukio. Tukio limehusisha basi la abiria linaloitwa Jihembe, hili linafanya safari yake kwenda Tabora Mwanza, na dereva wa pikipiki alitambulika kwa jina la Sita John, umri wake miaka 56. Huyu Peter John tulimchukua na kumkimbiza hospitali ya rufaa ya Kitete, lakini alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo tulimchukua kama majeruhi kumpeleka hospitali. Huyu Peter John ni dereva wa hii pikipiki yake, dereva wa pikipiki ambayo ilitambulika kwa namba ya MC 558 BRH. Inasemekana huyu ni mwenyeji wa kijiji cha Igambilo, kata ya Igambilo, kijiji cha Igambilo hapa Tabora Manispaa. Huyu Peter John alikuwa anatoka mjini, hapa kuna mataa, kuna pacha zinjia. Kutoka mjini alikuwa anaelekea Kiloleni, na ili basi letu la Magembe lilikuwa linatoka Tabora linaelekea Mwanza. Kwa maana hiyo hapa walishindana kwenye kuto kuheshimu taa. Dereva wa basi alikuwa tayari amesharuhusiwa, taa ya kijani imemruhusu apite, lakini bwana Sita John alipita akiwa na maana kuwa hatawahi. Matokeo yake ndio akagongwa na hilo gari likamburuza mpaka kumfikisha mita karibuni 30 kutoka katika usawa wa mataa hapa ya Kiloleni. Kwa hiyo aliyekuwa anawahi ni Peter John, kwa sababu basi lilikuwa tayari limesharuhusiwa kupita kwa taa kijani lishawasha, kwa basi natakiwa lipite. Kwa hiyo Peter John akaona ataliwahi lile basi, kwa hiyo yeye ndo akaamua apite kwa nguvu. Matokeo yake ndio hili ambalo limetokea. Mpaka sasa kwenye tukio, huyu dereva wa basi amekimbia eneo la tukio, lakini abiria wote ambao walikuwa kwenye basi, abiria 40, wote wapo salama kabisa, hamna hata mmoja aliyekuwa majeruhi, wote wametoka wakiwa salama.
Kwa jina naitwa Simon George. Tukio ni kama kawaida, mimi saa nilikuwa mbele kule nimekaa karibu na dereva. Tumekuja taa zimeruhusu, dereva kajiachia kama kawaida yake. Mwendo tu wa kawaida, hakuwa mwendo sana. Pikipiki naye anatokea huku mkono wa kulia huko, anatoka mjini huko, si ndio mjini huko, sio ni wageni. Kaja kajaa tu kwenye uvungu hivi. Na ndio imekuja pikipiki na buruzwa mpaka hapa, dereva ndio akaja kuisimamishia gari hapa. Ila cha kushukuru dereva kajitahidi, kwa sababu kacheza nao kutoka kwenye mataa mpaka anakuja kusimamia hapa, inampeleka mtaro ndio anakusimama. Na cha kushukuru ndio hicho, tumeshukuru Mungu, tuko wazima abiria wote.
Kwa majina mimi naitwa Hussein Juma Ngonyani, natokea Tabora mjini kwenda Mwanza. Tumetoka Tabora mjini salama mpaka tunafika maeneo ya mataa, sijajua kijiografia panaitweje. Tukiwa katika njia kuu ya Tabora Mwanza, ghafla sisi tukiwa tuko kwenye uelekeo wa gari kutoka Tabora kwenda Mwanza, ndio ilitokea pikipiki ikiwa inakatiza barabara. Sasa jiografia hapa kidogo sijui mwandishi habari inanichanganya huko, sijui ndio kusini sio kaskazini, lakini in short alikuwa anavuka anakatiza barabara pale njia panda kwenye mataa. Na mimi nilikuwa nimekaa hapo siti namba 1 kwenye uelekeo wa gari. Ya yule marehemu mimi nimemuona kabisa hivi anaingia kutoka ng'ambo ya barabara mpaka anakuja kumaliza mstari wa katikati kufuata uelekeo wa gari ilipo.
Ilikuwa ni maajabu kwa kiasi gani? Pengine ulivyoona.
Na ni maajabu kwa sababu elimu inatolewa kila siku. Madereva tuwe makini. Unajua karibu wote hapa tunaendesha hivi vyombo vya moto, kiwemo pikipiki, baiskeli na haya magari. Sasa kwa pale jinsi walivyo mwandishi wa habari, hata ukienda baadaye kuchukua picha pale utaona pale ni mataa. Kwa dereva wa gari ya abiria kama hawezi kupita pale kama mataa hayajaruhusiwa. Mimi niko pale mbele, mataa yameruhusu, sisi tunakuja. Kilichomtoa yeye sasa upande huu kumuvu kukatisha mbele ya gari. Hiyo kikweli hata sisi imetushtua katika hali kama hiyo.
Mlikuwa mnahisi nini sasa?
Hautahisi nini sasa, ndio kitu kimetokea kishindo. Yule bwana sijui ndo alikuwa kaanguka pale, lakini pikipiki ikawa imeburuzwa na gari mpaka kufikia hapa dereva alivyokwenda kutuliza mwendo na gari kwenda mtaroni hapo upande wa kulia kwa dereva. Abiria kwenye gari mshtuko ulikuwa ni mkubwa kwa sababu kilikuwa ni kishindo kikubwa of course, na ule mburuzo.
Wakati dereva anajaribu kushindana na ile hali, taharuki ilikuwepo, lakini nashukuru ndani ya gari tumetoka wote salama, hakuna hata mwenye mchubuko, kwa sababu mwendo ulikuwa ni wa kawaida tu.
Mimi naitwa Shabani Saidi Gwimo, mkaaji wa hapa Kiloleni. Ila hususa kwa kweli vyombo vya moto inatakiwa wote wazingatie sheria. Inabidi wote wazingatie sheria kwa sababu ukiangalia yale mataa pale kuna ya kuruhusu watu wapite, kuna ya kuruhusu gari zipite au zingine zisimame. Lakini kama utakuwa una overtake wakati mataa yapita, umevunja sheria. Mimi yangu ni hayo.
Tuna taarifa ya tukio la ajali ambayo imetokea barabarani kwenye eneo la mataa ya barabarani katika mtaa wa Kiloleni, ambapo basi aina ya Tata la Jihembe Trans katika eneo la mataa hayo imegongana na pikipiki ambayo imesababisha kifo cha dereva wa pikipiki. Chanzo cha tukio ni uzembe wa mwendesha pikipiki kwa kushindwa kuheshimu taa za barabarani, ambapo alikuwa akivuka wakati alikuwa amezuiliwa na kusababisha ajali hiyo ambayo imepelekea kifo.